Swali linalofuata ni hili hapa. Kuna inabidi tuwaadhibu Simba na Yanga wasipo wakitoka mapema, yani kuna adhabu tuwatengenezee ama takiwa tuwasamee, au nani anastahili kuadhibiwa hawa wakubwa wawili wakitoka mapema endapo?
Sasa hapo kuna scenario mbili. Kwa scenario ya malengo ya jumla, wakitoka mapema Simba atakuwa amefeli. Kwa nini atakuwa amefeli? Kwa sababu mara zote ambazo alikuwa amejaribu katika misimu ya karibuni hii alikuwa anafika hatua ya robo, na ndio ikawa inamsukuma sasa kufikiria kwenda hatua ya nusu. Changamoto ambayo mimi naiona ambayo hawakuweza kuifanyia kazi ni kwamba unapozungumzia nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lazima uzungumze Wydad, uzungumze Petro Atletico, uzungumze Ahly, uzungumze Esperance, uzungumze Wydad. Hizi ndio timu ambazo kwenye msimu mmoja, msimu wa pili utazikuta kwenye hizo anga. Kwa hiyo unaposema kwamba unatamani kwenda nusu finali, lazima uweze kunasibisha kikosi chako na hivyo vikosi vya timu hizo. Uweze ukasema leo hii unataka kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika wakati unawania usajili na Lipuli na Vikindu Sports. Je, kwenye kikosi chako wewe cha Yanga cha Simba kuna wachezaji wangapi ambao wanaweza wakaenda Ahly, wakaenda Mamelodi, wakaenda Petro Atletico wakapata namba ya kudumu? Ni wangapi kwenye kikosi? Hiko ndio kitu cha kwanza cha kuangalia. Kwa hiyo ilitakiwa wakati wanaweka hayo malengo wafanye assessment na kwenye kikosi chao kuweza kuona, je, squad walionayo au usajili walionao unaweza kuwafikisha kwenye kubato kufikia hata nusu finali? Sababu kuzungumza kitu kimoja na kutenda ni kitu kingine. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano wakawa hawajafikia hatua ya robo finali, hata nusu finali, maana yake watakuwa wamefeli kufikia malengo na watakuwa wamepiga hatua moja nyuma. Kwa nini? Kwa sababu msimu uliopita waliishia robo. Kwa hiyo ukishindwa kwenda mbele, basi simama pale ulipo. Kwa hiyo msimu huu wangeishia robo, unaweza kuomba excuse jamani, 80 tulianza na mguu mbaya, msimu unaokuja tutaondoka hapa. Lakini ukirudi nyuma tena makundi, maana yake unaenda kwa kurudi nyuma na sio kwa kwenda mbele. Kwa hiyo ikitokea hivyo, maana yake watastahili kuweza kulaumiwa kwa kutofika. Lakini kwa upande wa Yanga hawatalaumiwa kwa sababu malengo yao wana kitu cha kusema kwamba tulisema msimu huu tunataka tuishie hatua ya makundi. Ndio maana yaani wanakuwa wana sababu nyingi za kujitetea. Ndio maana hata usajili tulioufanya ulireflect kufika makundi na vitu kama hivyo. Huwezi kubisha sababu walishazungumza. Lakini pia na wenyewe tutakuwa tuna sehemu ya kuwa doubt. Kwa nini? Kwa sababu tutaangalia katika timu ambazo wampango nazo kwenye ile group lao. Ukiangalia timu ambayo ni giant ambayo unaweza kusema pengine huwezi kuidoubt ni Ahly peke yake ndio ambayo ina ubora mkubwa. Lakini tukiangalia kwa nguvu ya saizi ambayo Yanga wako nayo, achilia mbali malengo, kwa sababu walipanga malengo wakiwa hawajui watakutana na timu gani. Lakini sasa ushaingia CR Belouizdad, ukimwangalia na Medeama, hizi timu zote mbili hazina profaili kubwa, sawa, ya kuzidi Yanga. Sio timu ambazo zina nguvu kubwa ya kiuchumi kuliko Yanga, sio timu ambazo zina fan base kubwa kuliko Yanga, sio timu ambazo zimekuwa zina matokeo ya kufurahisha kwa siku za karibuni kwa michuano ya kimataifa kuliko Yanga. Yanga msimu uliopita amecheza fainali ya kombe la shirikisho na alifanikiwa kupata ushindi katika nchi tano tofauti. Alishinda Tunisia, alishinda Algeria, alishinda Nigeria, alishinda South Africa, akashinda na Congo, kitu ambacho sidhani kama kuna timu yoyote katika miaka hii 10 imewahi kufanya kwa kitu kwenye klabu bingwa kombe la shirikisho. Unaweza kaenda ukaangalia ukaniletea kwamba timu gani ambayo ilifanikiwa kushinda mechi tano za away, lakini pia ndio timu pekee ambayo ilishinda michezo yote ya away kuanzia kwenye ngazi ya robo finali. Ndio timu pekee ambayo ilishinda mechi zote za away kuanzia finali. Robo finali alishinda dhidi ya Rivers, nusu finali akashinda dhidi ya Marumo, finali akashinda dhidi ya USM Alger ugenini. Kwa hiyo walifikia huko. Na ukiangalia kwenye timu yao hawajafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi ambacho walichokuwa nacho, isipokuwa wamekwenda kuongeza watu ambao wamekuja kuleta ubora. Unakwenda kumtoa Morrison, unakuja kumuingiza Max. Only kuuliza utaniambia Max ni dume kuliko Morrison. Unakwenda kumtoa Kisinda, unamleta Pacome. Unaweza kuona ambacho kimefanyika. Unakwenda kumtoa let's say nani Juma Shabani, unakwenda kumleta Yao Yao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamefanya usajili wa kuja kuwasogeza hatua moja mbele, alafu unakutana na Medeama, unakutana na CR Belouizdad. Kwa Yanga ana uwezo wa kuweza kubato hapa. Kwa hiyo akishindwa kupita, kuna sehemu yeye mwenyewe anatakiwa ajitathmini na kuweza kuona amekosea wapi. Sisi timu zote mbili hizi anaweza kudhibiti, ikiwa nyumbani au ugenini.
Bwana Dominic Salamba anapiga mawe hapa, anatueleza kwamba pamoja na yote Simba ni rahisi, tutamuuliza maswali kwa rahisi kwa sababu tayari ana miaka takriban minne mitano, anafika robo finali na amejinasibisha msimu huu anaitaka nusu finali. Kwa hiyo wao endapo Endapo wasipokwenda robo fainali, nusu fainali, tutauliza maswali rahisi sana. Klabu ya Yanga kwake kuna upande anasema wana nafasi ya kujitetea kwa sababu malengo yao ni kufika hatua ya makundi, lakini kama umefika fainali ya shirikisho barani Afrika na umeshinda michezo mitano kwenye nchi tano, umeshinda kuanzia robo fainali mpaka fainali, kwa nini CR Belouizdad ambao hawana hata miaka mitano kwenye mashindano makubwa kufanya vizuri? Nakumbuka msimu uliopita CR Belouizdad walichagua uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani kwa sababu katika taifa lao hapakuwa na hali nzuri ya kiusalama, na kama sikosei, kama sio Mamelodi, kama nani alimpiga mtu alikula tano hapa. Kwa tafasiri klabu ya Yanga kuna sababu za naye pia za kujitathmini endapo wakishindwa kwenda hatua inayofuata ambayo ni hatua kubwa zaidi. Hivyo watakula viboko 24, 12 mbele ya Mama Samia Suluhu na 12 upande wa pili wa Tanzania, nikimaanisha kwa Daktari Dr. Hussein Mwinyi, kama watafuzwa wakubwa wote wawili. Lipo moja linazungumzwa kwa kuitazama sasa wewe hatua makundi ya tuliopo sasa hivi. Yanga umemtaja yuko na CR Belouizdad, yuko na Medeama na National Al Ahly, lakini Simba wapo na Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas na Wydad Casablanca.
Galaxy nani ASEC Mimosas pamoja na Wydad Casablanca.
Kwa aina ya makundi na kwa aina ya Simba na Yanga zilivyo na mpaka sasa, unaona tunaweza tukakosa mwakilishi robo finali au tukapata mmoja? Ni nini ambacho unakiona kwa hivi vilabu vili kwenye hatua inayokwenda? Tutapata mwakilishi kweli? Ndugu yangu, mimi binafsi nimeanza kuwa na wasiwasi, mimi kama mwandishi na wasiwasi.
Kwa maana ya calculations bado zinaruhusu. Kama nilivyokuambia msimu uliopita uliona hali ya Simba alipotea mechi mbili, lakini baadaye akaja akamgeuza Vipers kuwa ndo daraja la kupandia, na baadaye akaja akamgeuza Horoya na akaweza kufuzu, akakusanya alama. Kwa hiyo kikubwa hizi mechi za leo na kesho ndizo zenye kwenda kutoa taswira kamili. Yaani mpaka saa hizi Simba na Yanga nafasi wanayo, tunavyozungumza saa hizi wote nafasi wanayo kuingia.
Ila baada ya michezo yao
Lakini baada ya mechi za leo hii tukutana kesho jioni au kesho kutwa asubuhi ndio tutakuwa tuna majibu tofauti, kwa sababu ndio hatima yao ipo kwenye hizi mechi. Yaani badala ya leo hii ndio patakuwa pana hesabu nyingi sasa. Labda if and only if huyu akitoa huyu minus huyu, huyu akipigwa wakipata kadi nyekundu ndio tutaanza kwenda huko sasa.
Hesabu za vidole hizo, naona huyu na nani.
Kwamba nyekundu hivi. Lakini mpaka saa hizi kwa nafasi ambayo iko nayo Yanga kapoteza alama 5, kwa hiyo kuna alama 13 ambazo ziko open.
Yes.
Ama 13 maana yake tayari unacheza robo finali.
Mbali sana.
Simba amepoteza alama 4, kwa na alama 14 ziko ambazo akizipata tayari anaweza na ana uwezo huo, na zote ni timu ambazo kubwa. Simba na Yanga wanashinda away na nyumbani, lakini pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mara chache kuona wanapoteza. Kwa hiyo na sasa ukiangalia Yanga ana mechi mbili kwa Mkapa ambazo anazo mpaka sasa hizi, ambazo hizo unaweza kusema ni alama 6 kama atafanikiwa, lakini pia na Simba naye ana mechi zake mbili ambazo kama akishinda naye ana alama 6. Kwa hiyo nafasi wanayo, lakini baada ya hizi mechi za leo hii na kesho ndipo tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuangalia uwezekano. Lakini mpaka sasa hivi nikiangalia naona wote wana nafasi kwa maana ya asilimia 50-50 ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali.
Pamoja na michezo yao ya kwanza kutokuwa na matokeo chanya, lakini Pacome ipo kwenye kikosi cha Afrika, lakini pia Inonga ipo kwenye kikosi cha Afrika. Wapaka bleach wote wawili wapo kwenye kikosi cha Afrika.
Nafikiri ni kujitambua na malengo aliyojiwekea. Ukiangalia tu Pacome anavyocheza, ukimwangalia Inonga anavyocheza, ni wachezaji ambao wanakuwa wanacheza na kuambia watu kwamba tuko sokoni. Unajua kuna uchezaji unacheza kwamba unahitaji mtu akuangalie. Lakini kuna namna unacheza kuambia watu kwamba wewe una jicho lingine la kuangalia. Pacome toka nimeanza kumwangalia ni mtu ambaye kama anaitumia Yanga kama daraja ya kuweza kupita. Ni mchezaji ambaye anaamini kwamba hapa nilipo sio sehemu sahihi kwangu. Unaona kuna wakati ana risk na kufanya vitu ambavyo katika hali ya kawaida huwezi kufanya. The same na Inonga. Inonga kuna wakati anafanya skills fulani ambazo beki yoyote wa kawaida hawezi kufanya. Maana yake nini? Kwamba nipo nacheza kwenye sehemu ambayo si level yangu, level yangu ni hii. Ndio maana naweza nikafanya kitu hiki. Kwa hiyo ukiangalia ni walinzi ambao ni wachezaji ambao wana confidence ya hali ya juu, wabunifu, lakini pia wanatimiza majukumu yao kwa sehemu kubwa sana, lakini hata kiwango cha kuriski ni kikubwa. Na unapokuwa na kiwango kikubwa cha kuriski, maana yake na kufanikiwa, una deserve kwenda kucheza timu kubwa.
Kwa wanangu wa Maokoto, kuna mikeka tunaikawekaga maeneo yetu ya kujidai. Sasa kama unataka upate tip kali, yani tip ambazo zitakufanya angalau mwadau mwadau mambo yakae sawa kila weekend yako ama kila siku yako, basi Dominic Salamba pia ni mtaalamu sana hivyo vitu. Tembelea Kurasa zake zote za kijamii Instagram, nenda pale utaona vitu vingi ambavyo vitakusaidia angalau mwanangu. Januari kodi ya nyumba chama siara mzee wangu. Januari kuna tiketi kwenda Ivory Coast kuangalia AFCON. Nchi yetu itakuwa pale katika mji wa Abidjan, nchi ya Didier Drogba. Hivyo angalia mikeka yako, weka mambo yako vizuri. Tipu kali sana utazipata kwa Dominic Salamba. Mimi ni Sike, nyuma ya kamera ipo Kisingo Grafa, na hapa tuko maeneo kujidai jijini Dar es Salaam.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.